Wananchi wanamshauri Kajala yale maombi ayapuuze.
Kama mimi nilivyomwambia hapa.
Comment, yale maombi ayapuuze. Kama kuna sehemu na furaha yake, basi aendelee na furaha yake.
Aendelee.
Picha nyingi sana za Kajala jana zimetembea, tena picha katika muonekano tofauti tofauti, ushanifahamu eh?
Zimetembea.
Kwamba wakati yule bwana anajinasibu, bibi alikuwepo, hakumuona, ushanielewa? Sasa imetokea kutokea kwake, na wewe unajua kilichotokea nini. Alafu ndo anakuja sasa anataka msumbue mtoto wa watu. Wananzengo wamwambia tena huu ujumbe mfikishie kwa niaba ya Wanzengo. Wanzengo wanasema kwamba bwana,
Mwijaku apewe ujumbe.
kwamba bwana mwacheni mtoto wa watu aenjoy na maisha yake. Nafikiri na ushanifahamu?
Enjoy. Lakini Jose
Kwa sababu kwanza mlikuwa na ni staili, wewe mwenyewe ulizuiliwa mlangoni, lakini cha pili kwamba mlikuwa mkibaguana mkichaguana pale nani aogelee nani asiogelee, yote alipita.
ndio
Cha tatu, wewe mwenyewe ulinyimwa chakula, uliingia pako watu wanakula, wakasema ndugu yangu wasihusika na show ashuke, na ulitoka ukaendesha baskeli kwa nyumbani kwako.
Ashuke.
ndio kwa mazoezi.
Ushaelewa? Yamepita mambo mengi sana pale, yule bibi anayaona, sio kama alikuwa yaona. Sasa mmepitishwa katika mambo yote, sasa hivi mnaweza kumsumbua. Ina maana wakati wote alikuwa anamsubiri yeye tu, yeye yuko mnamtafuta yeye.
Eti mzungu kaondoka ndo yeye tena mswahili.
Bea, usiingilie mapenzi ya watu.
Mimi siingilii maamuzi yake.
Katika mapenzi kuna kupanda na kushuka. Jana nilipata bahati kupita Konde Gang usiku. Jana hali ya ndugu yetu kweli ilikuwa sio nzuri.
Na nani?
Kupenda.
Yaani sasa hivi ndo anampenda Kajala.
No, sio kupenda. Unajua upendo wa dhati unapimwa kwa mapito unaopitia. Hata leo wewe Gea tunakuona una furaha, tujue umepitia mapito mangapi. Lakini sehemu unaona sehemu yangu ya furaha ni lazima uipiganie. Na ni sunna kupigania sehemu yenye furaha. Nisiwafiche, mnyonge mnyongeni haki yake mkeni.
Lakini anapigania sehemu yenye furaha leo.
Kajala hana furaha.
Nani hana furaha?
Kajala hana furaha leo. Bado anatamani kuwa na mwenzie, watoke wale dina, watoke wapate drink, watoke wafanye evening walking, watoke wasafiri waende vacation kama alivyokuwa anafanya na Moses.
Kwa hiyo moja
Vile vitu anavimisi. Kajala anavimisi na wewe anavimisi.
Mimi
Mimi namuunga mkono Harmonize juhudi anazozifanya kwa namna moja. Mwanamke anataka kubembelezwa siku zote. Yaani mwanamke usimrudishe kama gunia umelichukua umeliingiza na vile. Hata baadaye akisema kanihangaikia sana. Siku Kajala kipaza, siku tumekana Kajala hapa, Kajala akamwambia mmeona nilivyokanhangaika. Mabango.
nataka kitu kimoja. Kesho producer wetu Bwana Hussein tutamwambia ampigie simu Kajala aje.
Amfuate Kajala ameomba kufuatwa.
Subiri sasa aeleze kama kweli anapata shida kama ambavyo Mwijaku anatufahamisha.
Mwijaku anasema.
Hana furaha kwenye mahusiano yake.
Kama kweli hana furaha. Naomba hiyo kazi aifanye Hussein kesho tumuulize, kwa sababu huwezi kumsemea Kajala kila siku, yeye mwenyewe tumsikie.
Eti.
Kwa sababu namuona na Harmonize ana maona, anamfahamu yule, akamwambia Mwijaku yule namfahamu vizuri.
Sasa alikuwa wapi?
Sio changamoto za mahusiano zipo kuanguka na kupanda Gea.
Sio kweli.
Mimi na wewe tuungane hapa, sisi wote tuungane, tuhakikishe kuwa penzi hili linarudi. Sisi tutapata wadhifa mkubwa turudishe mahusiano. Na Harmonize amekwambia akirudi safari ndoa no michango.
Husna,
Yaani mimi namwambia Kajala popote alipo asikubali.
Husna.
Gea, acha roho mbaya.
Asifanywe mjinga kweli nakwambia.
Hivi leo mtu atokee aanze kukwambia mzabibu wa kuacha, unajisikiaje?
Huko ni kumfanya mjinga.
Sasa baada ya maneno yote hayo ambayo ameyazungumza Mwijaku kupitia kipindi cha Leo Tena, Harmonize ameweza kumjibu na kumwambia maneno ambayo kiukweli baada ya muda mfupi tu akayafuta. Harmonize akasema kwamba it is 3 months now sijaongea wala kuonana rasmi na my brother Mwijaku na kujadili chochote. Akaweka emoji. Then akaendelea akasema kwamba I think inatakiwa tuonane ili aongee vyenye uhakika zaidi. Love you brother, but please hili swala liache tu. Again swala langu ni serious sana. Sitohofia kupoteza uhusiano na yeyote atakayeongea kinyume au kupotosha. Haya sio mashindano ya muziki. It is about me na moyo wangu katika kupigania furaha pamoja na uzima wangu. Yes, nilikosea na kila kitu naona kama ni ndoto, ila kwa kuwa wewe umekamilika, basi endelea kunihukumu. Mungu atakuhukumu hapa hapa kwa ushamba wako wa kutokujua kwamba hakuna aliyekamilika. Love everybody out there, pray for me. Umeelewa bana? Haya ni maneno ambayo ameweza kuyazungumza Harmonize baada ya Mwijaku kuongea kile ambacho ameweza kukiongea hapo. Nimekusogezea. So nimekusogezea pande zote mbili ambazo zimekuwa zikitrend mpaka sasa hivi. Harmonize analilia penzi la Kajala, lakini Mwijaku kama vile ambavyo unafahamu huwa ni mshauri wa mahusiano na mambo mengi sana ambayo amekuwa akiyafanya kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mapenzi na nini na nini. Lakini kwa hili ambalo linaendelea baina ya Kajala pamoja na Harmonize kidogo limekuwa gumu sana kwa sababu Harmonize ameweza kukataa na akasema hajazungumza chochote na Mwijaku, na hii inaweza ikaleta pia utata kwa sababu imeonekana Harmonize yuko tayari kugombana na kukosana na mtu yoyote ambaye ataingilia penzi lake, ambaye atasema kinyume na kile ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi. Ni moja kati ya jambo ambalo limekuwa kubwa sana, ni jambo ambalo linazungumzwa na watu wengi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, and of course nikaona na mimi nikusogezee hapa kwa sababu ni jambo zito na ni jambo ambalo linahitaji ufumbuzi. Endelea kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as a Bongo Touch. Kidogo kupitia mtandao wa Instagram.
Ndio.
Watu wanasema kwamba Clouds ya Ruge Mutahaba haiwezi kurudi na kutokea. Kuna ukweli kiasi gani?
The big no. Big no. Mimi ni product ya Ruge Mutahaba. Na hivi ninavyofanya vote niliwahi kumwahidi boss Ruge. Kwa sababu wakati mwanzo naanza aliniambia, "I want you to be big. I don't know how, lakini I want you to be big." Kauli ya Ruge. Mimi nisingeweza kuwa mkubwa ningesema Clouds ya Ruge imekufa. Lakini kama maono yake miaka 10 iliyopita alisema nataka wewe uwe mkubwa, ni kielezo tosha kuwa amepanda mbegu kwa vijana ambao bado ni strength kwao. Juzi umeona kwenye event ya Mirabaha.
Yeah.
From the scratch mpaka inafika final, waliosimamia ni XXXL.
Okay.
Wamewaeleza, wameshirikiana na Wize COSOTA, wameambia COSOTA hichi hichi hichi, wao wakaa katika kulipublish, kulifanyia publicity, wakawapa mipango. Those element ni vitu alikuwa anafanya Ruge Mutahaba, lakini leo vinafanywa na watu wa XXL ambao chini ya brand manager Adam Mchovu na Askofu TZA.
Yeah, sure.
Hawa wote ambao ni product za Ruge Mutahaba. I did fursa with Ruge Mutahaba, tumezunguka across the country. Na fursa hiyo nikaifanya tena without Ruge Mutahaba, nilizunguka across the country.
Sawa sawa.
Utasemaje tu Ruge hayupo, Clouds ya Ruge haitaonekana? That's big no. Nikwambie tu.